Akiwa yupo mwenzangu Aziz Stefan Ki.
Naam, tayari mambo motomoto yanaendelea huko ukumbini. Mahari ya Hamisa Mobetto ni ng'ombe takribani ya ng'ombe 200 ambazo zimetolewa kwa mrembo huyo Hamisa Mobetto. Hiyo ni mahari yake ambayo mume wake mtarajiwa Aziz Ki ameweza kuitoa rasmi siku ya leo tarehe 15 kabla ya kuelekea katika ndoa ama harusi. Kama unavyoona hapo, ukumbi umejaa sana, watu wameweza kujitokeza kwelikweli kuweza kushuhudia tukio hili kubwa la kihistoria hapa Tanzania, Hamisa Mobetto kuweza kumpata mwanaume wa ndoto yake, kuweza kuolewa rasmi, kuingia katika ndoa. Habari hii ni kubwa sana na imeendelea kutendi katika mitandao ya kijamii. Mahari ya Hamisa imekuwa ni ng'ombe kwa sababu Hamisa kabila lake ni Mnyamwezi, hivyo katika utamaduni wa Kinyamwezi huwa wanatoa ng'ombe, na ng'ombe ambazo zimetolewa ni nyingi sana kama unavyoona hapo, magari zaidi ya matatu ambayo yaliweza kufika hapo yakiwa yamejaza ng'ombe humo ndani kwa ajili ya kuweza kumkabidhi mahari hiyo mke wake huyo mtarajiwa Hamisa Mobetto. Ndio utamaduni mkubwa wa Wanyamwezi kwamba Hamisa amepewa mahari ya ng'ombe. Hili ni jambo kubwa kwelikweli kuweza kuona Hamisa miongoni mwa mastaa wakubwa wanawake ambao wameweza kupambania ndoto zao na hatimaye kuweza kumpata mwanaume wa ndoto yake na kufunga naye ndoa. Hili jambo kubwa ambalo kwa sasa linaendelea huko ukumbini. Mahari tayari imeshatolewa na kinachofuata kwa sasa ni kuweza kuendelea kusherekea kwa pamoja, kuweza kutambulishana, yani upande wa Aziz Ki ndugu zake kuweza kufahamu upande wa Hamisa Mobetto katika familia yao, kuweza kujuana wajomba, mama wadogo, wazee wa ukoo pamoja na wazazi na watu wengine ambao wameweza kujitokeza katika tukio hili kubwa, tukio adhimu kabisa la mrembo Hamisa Mobetto kuweza kutolewa mahari siku ya leo. Niliwaambia kwamba sherehe zitafanyika siku tatu, itakuwa tarehe 15, tarehe 16 na kesho pia tarehe 19, na kila sherehe ina kusudio lake. Tarehe 15 ndo leo ambako Hamisa amekabidhiwa mahari yake takriban ya ng'ombe 200, na kesho tarehe 16 ndiyo siku rasmi ya ndoa ya Hamisa Mobetto. Atakula kiapo kuweza kufungishwa ndoa na mashehe wakubwa hapa Tanzania, na tarehe 19 itakuwa ndio siku ya kuweza kusherekea, yaani kusherekea kwa ndoa yao hiyo, watu kuweza kukutana sehemu moja kwa ajili ya kuweza kufurahi na kuweza kumpongeza mrembo huyo Hamisa Mobetto kwa tukio hilo kubwa la kihistoria kuweza kutuheshimisha hapa Tanzania, kutuletea shemeji yetu Burkina Faso ambaye ni mchezaji nguli kabisa wa mpira kutokea timu ya Yanga ya hapa Tanzania. Jambo hili ni kubwa kwelikweli. Pia hata watu mbalimbali wameweza kujitokeza, wachezaji wenzake katika timu ya Yanga wako hapo kuweza kushuhudia mwenzao akitoa mahari mbele ya umati wa watu, mbele ya ndugu, marafiki, jamaa, kuweza kushuhudia kile ambacho siku ya leo kinatokea, Hamisa Mobetto kutolewa mahari ya ng'ombe hao takriban ya 200 ambazo zilikuja na magari kwa ajili ya kuweza kukabidhiwa kwa mrembo huyo Hamisa Mobetto kuelekea katika ndoa. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.